Sasa katika ile taarifa iliyoibua msisimko na mjadala chungu nzima, ni ushirikina, ni uchawi au ni nini? Wakazi wa mtaa wa Bengala huko Kisauni wametamaushwa na kifo tata cha mmoja wao baada ya tukio la ajabu lililohusisha nyuki. Eric Miesi alifariki jana jioni saa 24 baada ya kujaribu kuwafukuza nyuki waliokuwa wanafyonza supu moto. Gumzo mtaani humo ni kuwa kifo cha Eric ni mazingaombwe. Ferdinand Omondi ana taarifa kamili.
Ilikuwa ni vilio, majonzi na kelele nyingi, huku wakaaji wa mtaa wa Bengala wakisindikiza mwili wa ndugu ya marehemu kuelekea chumba cha kuhifadhi maiti cha Jocham huko Kisauni. Siku mbili tu zilizopita, Eric Miesi alikuwa barubaru aliyependwa na wengi, lakini sasa Eric ni maiti baada ya maisha yake kukatizwa kufuatia matukio yasiyoeleweka. Kifo chake kinadaiwa kusababishwa na nyuki hawa maajabu, ila nyuki hao hawakumuuma. Ilikuwa Jumapili wakati nyuki walipoonekana ghafla katika kijiji cha Bengala. Ajabu ni kwamba nyuki hao waliamua kutulia karibu na jiko ambako Mama Mariam Ali alikuwa akitengeza kitoweo cha nyama.
Nyuki ilitokea nyingi kakuja pale kwa sufuria ya moto. Hata wewe kweli mwenyewe ukiangalia hiyo kitu na kuingia akilini, nyuki atoke wala anapotoka na kimbilie katika sufuria ya moto, na nyuki ina moto inawaka ripu ripu.
Wakazi walistaajabishwa kwamba nyuki walionekana kutoathirika na moto, na si hayo tu, ushaona nyuki anayependa chumvi na wala sio sukari, kwani hapa nyuki hawa waligubukia supu hii moto. Ni hapa ndipo Eric akapiga moyo konde kutaka kutegua kitendawili cha nyuki hawa, na haya ndiyo yalikuwa maneno ya Eric siku hiyo.
Mimi nikaenda nikachukua bike hapa, nikalipa pesa ya kwenda na kurejea hapa, nikaenda kanunua ndimu kule kwa shamba ingine kwa mlanguzi. Na nikasema kabla, kama nyuki ni kweli wataenda, kama sio kweli basi wa nyuki watabakia hapa.
Nyuki walipokula ndimu ikawa ishara kamili kwa wenyeji, sio nyuki wa kawaida. Wakiongozwa na Eric walimtaka mama huyo ajieleze, ila yeye pia alidai kastaajabishwa.
Mimi mwenyewe kwa mawazo yangu sahihi naona si kwa kawaida. Wamefanya kutoka, wamefanya kuletwa, yani tuseme.
Siku iliyofuata masaibu ya marehemu Eric yakaanza, akashikwa na maumivu ya ghafla huku akionekana kudhoofika kwa kasi.
Amefura sehemu za siri, amefura mbaya, tumbo imefura, mwili mzima legeo.
Achilia damu yako. Achilia damu yako.
Watu wa kanisa walifika kumwombea Eric ikisemekana amezongwa na mashetani,
Kunywa, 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 kunywa. Unaenda kupona. Kunywa kabisa. Kunywa, kunywa.
lakini maombi hayakufua dafu. Aidha, KTN imeelezwa kwamba Eric pia alifanyiwa matambiko ya kitamaduni bila mafanikio, huku marafiki zake wakidai hawakuwa na pesa za kumfikisha hospitalini. Eric alikufa jioni hiyo hiyo chini ya saa 12 tangu augue, siku moja tu baada ya kukabiliana na nyuki hawa, na tayari kidole cha lawama kimeelekezewa mama mwenye biashara hiyo ya supu.
Yule mama cha kushangaza aliondoka pale akaenda akachukua udi, akaja akachomea zile nyuki pale. Unapoona mtu anakuletea udi, kwa sisi, kwa zile mahindi zetu tunavyo mahindi sisi na ile culture yetu, tunajua zi udi inakuja na mambo ya ushirikina.
Aidha, wanadai kuwa Mariam na mzee mmoja wa kijiji walimtisha Eric alipokuwa akihoji mambo hayo ya nyuki.
Kwa mimi nilikuwa nataka nijue mother aongee huyu mama, yani kama wale nyuki alivyotoka asubuhi alienda hapa kale nyuki wakaja.
Kumweleza namna yule mama alikasirika sana, akaanza kumtamshia maneno mabaya yule kijana, wewe bwana namna gani, sijui utaona unajifanya wewe ndio kimbelembele. Alikuja mzee mwingine ajifanya ni mzee wa msikiti yeye, Mswalina, alikasirika sana hiyo maneno, akasema pia tutamuonyesha huyu kijana.
Mtaani Bengala nyuki hawapo tena, lakini wakazi wanaonekana wakisemezana kwa vikundi kwa mahangaiko. Hakuna aliyetaka kusema nasi. Eric aliongea siku ya Jumatatu na wanaona kuongea kwake kulimwangamiza.
Leo naongea utani, kesho sijui nitakuwa vipi, kwa sababu juzi mwenzangu aliongea na leo tayari kwa mochari, kwa mochari sasa.
Aidha, mama anayelaumiwa hayuko mtaani. Polisi walimchukua siku ya Jumanne. KTN imefahamishwa kwamba hakukamatwa bali ilikuwa kumwokoa kutokana na hamaki za wakazi wanaodai yaliyofanyika kwa Eric ilikuwa ushirikina na mshiriki ni mama huyo.
Tukio la nyuki wanaopenda supu moto pamoja na limau lililoacha wakazi wa Bengala vinywa wazi. Lakini baada ya kifo chake Eric, mshangao huo umegeuka kuwa wasiwasi pamoja na hofu na hamaki. Je, ilikuwa uchawi? Ferdinand Omondi, KTN, Bengala, Kisauni, Mombasa.